Mwakilishi wa TLGU, Tanzania Lugalo Golf Union, mwakilishi wa Tanzania Golf Union, wadhamini wa shindano hili kama walivyokwisha tambulishwa, washiriki wa shindano, maafisa wakuu, maafisa wadogo, maaskari, wanahabari wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mama hapa alikuwa anahamasisha sana, tupige makofi, tupige makofi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya njema na furaha kama tunavyoonekana, na naomba nichukue nafasi hii kupongeza kwa dhati uongozi wa TPDF Lugalo Golf Club na hasa viongozi wanawake kwa kuandaa shindano hili la Lugalo Ladies Open 2022. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya ufungaji wa shindano hili. Najisikia faraja na furaha sana kuwa sehemu ya shughuli hii ya ufungaji. Ingawa nilitamani nishiriki katika kushindana, nimemsikia hapa mmoja wenu akisema kwamba ananikaribisha na atanifundisha. Niseme tu labda atanikaribisha akaninoe, kwa sababu hapo awali nilikuwa nacheza hapa hapa, lakini ni miaka mingi sana, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kwa hiyo nahitaji kunolewa kwa kweli na kufundishwa. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa washiriki wote kwa kujitokeza kushiriki katika shindano hili na hivyo kufanikisha tukio hili muhimu, na nina imani kabisa kuwa limeleta hamasa, tumejionea wote na ushindani mkubwa katika mchezo huu wa golf. Nimefurahishwa sana na mwitikio mkubwa wa kina mama, pamoja na kuwa mchezo huu bado haujawa maarufu sana hapa nchini kwetu, lakini kwa kuona kina mama wote walioshiriki na kuweza kushinda inatia faraja na inatia moyo. Tuendelee kuupenda mchezo huu, tuendelee kuwahamasisha wengine waweze pia kuwa wachezaji wa mchezo huu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nathamini sana uwepo wenu na nawashukuru kwa kuitikia mwaliko wa kuja kushiriki kwenye tukio hili. Nafahamu fika mmeacha shughuli nyingi mbalimbali, lakini mmeupa uzito mwaliko huu na kuweza kushiriki na kushuhudia ufungaji wa mashindano haya. Asanteni sana. Mngeamua kufanya mengine, lakini mmeamua kuheshimu mwaliko huo na kuja. Yapo mengi ya kujivunia yanayohusu maendeleo ya klabu hii na hasa timu ya golf ya wanawake. Kwa kweli timu hii inalitangaza taifa la Tanzania ndani na nje, na hususan mnaposhiriki katika mashindano ya nje za nchi. Hii imekwisha semwa kama ilivyotaarifiwa, nipende tu kurudia. Mmeweza kushinda mlipokwenda Nigeria, mmeweza kushinda mlipokwenda Ghana, mmeweza kushinda mlipokwenda Kenya, mmeweza kushinda mlipokwenda Uganda, na mmetoa mchango mkubwa katika timu ya taifa ili kuleta ushindani kwa kishindo na kutoa ubingwa wa Afrika ya Mashariki na Kati. Nawapongeza sana sana sana, na naomba basi wote tuwapongeze kwa pamoja, tuwapigie makofi. Au tunaona hawastahili na hawajafanya kazi kubwa? Hayajatosha makofi, tuwapigie makofi jamani, tuwatie moyo. Basi hii itoe motisha kuwa ni wakati sasa tuupe kipaumbele mchezo huu kwa wote, kina mama lakini pia kwa kina baba. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakuwa vema ili kuenzi haya mazuri wanaoyafanya kama tutachukua hatua za makusudi kuimarisha timu hii ili izidi kuletea taifa letu sifa. Na mimi nitajitahidi kuona namna gani naweza kusaidia timu hii kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo niko pamoja na ninyi, tuendelee kushirikiana. Nitoe rai kwa timu za wanaume nao waige mfano wa hawa dada zetu na muwaunge mkono pia kwa hali na mali. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeipaisha Tanzania kitaifa na kimataifa katika mchezo huu Vizuri, sio kwamba hamfanyi vizuri, lakini tu nawatia moyo mfanye vizuri zaidi. Naomba pia niwashukuru kina baba wote walioshiriki shindano hili na kuwatia moyo kina mama sambamba na wanawake kama waalikwa na washangiliaji. Bila shaka walikuwepo waliokuwa wanakuja kushangilia na kuwatia moyo. Kwa hiyo nawashukuru sana, mmeongeza hamasa na msisimko na kufanya mashindano haya kuwa ya mvuto wa aina yake. Lakini pia napenda kuipongeza Lugalo Golf Club kwa kutoa support kwa wanawake kama alivyosema mwenyekiti, na kwa hatua ya kuibua vipaji vya mchezo huu kwa watoto, na namshukuru kwa hili mama lao kwa kazi kubwa anayoifanya. Hatua ambazo zimeendelea kuzaa matunda mazuri sana, na naomba muendelee kuwanoa watoto hao kwa kuwa ndio nyota ya kesho. Nimesema nilikuwa nikija hapa miaka hiyo, nilikuwa nawaona hao watoto wakijifunza funza mwanzo, nafikiri wakati huo ndio walikuwa wanaanza, lakini sasa hivi nasikia wamekwisha fika mbali. Nadhani kuna baadhi wamepata zawadi leo. Na wakupongeza sana na wapongeza nyote, naomba kazi hii nzuri tuiendeleze. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, michezo ni muhimu sana katika kupumzisha akili, kiafya, kukuza mahusiano na hata kujenga tabia njema. Hivyo nitoe rai kwa taasisi za serikali, hususan wizara inayohusika na michezo, kutambua juhudi na hatua zinazofanywa na klabu hii ya golf na wanagolf pia. Pia makampuni na taasisi mbalimbali yaone umuhimu wa kusaidia mchezo huu ili uweze kukua katika nchi yetu na kushirikiana na kushirikisha watu wa rika zote. Miongoni mwa madhumuni ya shughuli hii ilikuwa pia kufanya harambee ya kuchangia timu ya golf ya wanawake, na naomba niwashukuru sana wote ambao wameitikia wito huo na kushiriki harambee hii na kuchangia. Ni imani yangu kuwa michango hii itaiwezesha timu hii kufikia malengo iliyojiwekea ya kufanya vizuri zaidi. Tumehakikishiwa hapa kwamba mweka hazina yuko vizuri, na hivyo msiwe na wasiwasi na michango yenu. Wakati harambee ikiendelea, nilisema naomba niwahamasishe, sijui mmehamasika, mko tayari kuendelea kuchangia? Wapo ambao tayari bado wameendelea kuchangia, tutoe nafasi. Basi kama wapo, mweka hazina yupo, naomba mfanye hivyo. Lakini na mimi kwa upande wangu naomba pia nichangie na nitatoa shilingi milioni 25. Lakini kwa mchango huu bahati mbaya hawapo, naomba niwatambue NMB na niwatambue NBC ambao wameniwezesha na mimi kuweza kuwachangia. Kwa hiyo katika shukrani zenu na hata katika zile certificate of appreciation nitafurahi pia kama na wao mtawakumbuka. Kwa hiyo mchango huu uko tayari kwenye akaunti yenu, nendeni tu mkaangalie kwenye akaunti mliyotupigia. Asante. Kwa hiyo wale ambao wamehamasika, basi baada yangu naomba tuendelee, isiwe kwamba ndo nimefunga, hapana. Nafikiri mimi ndo nimefungua tu hapo. Kwa hiyo tuendelee kuisaidia hii club na hususan hawa kina mama. Michezo ni burudani na naamini wote tumeburudika. Hivyo nachukua nafasi hii kuwapongeza washindi waliopata zawadi, hongereni sana. Vile vile wale ambao hawakupata, hii iwe ni fursa tu ya kujiangalia umeteleza wapi, kama alivyosema mwenyekiti, kwani katika mchezo wowote lazima awepo mshindi na yule ambaye hakufikia ushindi. Sio kwamba ameshindwa, ila hakufikia ushindi. Naamini wote mmefurahia mchezo kiasi cha kutosha na mmefurahia hafla hii iliyotukusanyisha hapa jioni hii. Wakati nikielekea kumaliza, na kwa namna ya pekee.
Kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini wote, wamekwisha tajwa, naomba tu nisiwataje, ila na mimi natoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamedhamini shindano hili na wamefanya hivyo kwa mafanikio makubwa, kwani shughuli hii imekuwa na mafanikio. Hii inaonyesha ni jinsi gani mnavyothamini umuhimu wa maendeleo ya michezo hapa nchini na jinsi mlivyo tayari kuchangia kufanikisha shughuli mbalimbali za kijamii. Udhamini wenu huu utoe chachu kwa makampuni mengine pia kuiga mfano huu. Nawapongeza sana na naomba muendelee hivyo, na si vibaya ikiwezekana shindano lijalo liangaliwe uwezekano wa kupanua wigo ndani na nje. Mmesema mnafanya hivyo, lakini mnaweza mkaangalia jinsi gani mtapanua wigo zaidi. Nitumie fursa hii kuwahamasisha nyote na kuwasihi kushiriki katika zoezi shughuli mbalimbali zinazoendelea za kijamii na kiserikali kama wanamichezo. Baada ya hapo, naomba kusema kwamba shindano hili kwa mwaka huu sasa limefungwa rasmi na utoaji zawadi pia umeshakamilika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.